Acheni kupanga safu, acheni kuchaguana kwa sababu mnataka msaidiane mbele. Kwenye viongozi, tulishachagua viongozi wa serikali wa kutuwakilisha kuanzia 2020. Tumechagua madiwani, nafasi hizo zitakuwa wazi 2025. Sasa hivi acheni kuhangaikia nafasi, acheni waliochaguliwa wafanye kazi, acheni watumikie. Chama cha Mapinduzi kina katiba, kanuni na miongozo. Utaratibu wetu, tuna viongozi. Mimi ndio katibu mkuu, lazima niwalinde viongozi tuliowapitisha na kuwachagua wenyewe. Nisipowalinda nitakuwa siwatendei haki. Jiepusheni na kutulazimisha kuchukua hatua zisizofaa. Waacheni viongozi tuliowachagua wenyewe wafanye kazi. Ndio kwanza safari yenyewe tupo katikati, yaani 2020, 2021 ndio kwanza tuko 22 mwezi wa 6 ndio tunaanza kesho. Bado hatujafika hata mwezi wa 12 tuseme tuko nusu nusu. Wewe umeshaanza kuhangaika. Unahangaikia nini? Kwanza we Mwenyezi Mungu. Nafasi zinatolewa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anajua mwakilishi wenu atakaa kwa vipindi vingapi, kama kimoja, nusu, kizima. Mungu ndo anajua, yeye ndiye anayepanga. Wewe unaanza leo, wewe ni Mwenyezi Mungu, unajua utakuwa hai mpaka siku ya kupiga kura mwaka 2025. Tuachane na mambo yasiyo na tija, tuache watu wafanye kazi. Na watu wa namna hiyo wengi ndio wanahangaika. Naona sasa hivi wako bize. Unajua wewe nani, Salome, gombea nafasi hii. Hii wewe kaa pale weka mambo. Unasikia wewe nani? Ana wewe kakae pale. We Joseph wewe chukua fomu utagombea ile. Na John, John wewe tena safi kabisa. We John huwa unaimba nikija. Wewe chukua fomu pale. Wewe nani? Acheni kupanga safu zisizo na maana.